Unajua insha ni shida, ni zile methali na lazima uzitumie.
Sema methali.
Mo methali, si methali.
Methali. Si dha. Hiyo dha ni watu wa Thika.
Ni dha, the, dhi, dho, dhu.
Dheka. Dheka, dhudha.
Methali.
Methali ndio zilikuwa zinakusumbua.
Haya basi, sasa zile methali wazipata kwenye insha, lazima utumie. Kwa hivyo lazima sasa uone venye utazifix.
Ndio. Kama haba na haba hujaza kibaba.
Unaona na kama nilikuwa natembea siku hiyo, mama yangu akaniambia, abu kuja hapa.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio nikajua haba na haba hujaza kibaba.
Wewe kwenda huko. Mama akakwambia, hebu kuja hapa.
Hapo ndo kajua.
Haba na haba hujaza kibaba.
Hapa na hapa. Baba yako ako wapi?
Oh my goodness.
Haba.
Na methali nyingine,
Methali nyingine kuna ile ya
mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Ama
mtaka cha mvungu. But unajua vitanda za siku hizi hazina mvungu. Hiyo watoe, hiyo watoe.
hiyo zile za supermarket.
Hiyo watoe. Za supermarket siku hizi hazina mvungu.
Zimefika mpaka chini kabisa, zimeshikana na mvungu.
Watu wamepeleka wapi mvungu? Wacha nikwambie vitu ambazo ziko kwa mvungu.
Wanafaa Mungu ehe.
Besheni, viatu vya mtoto wa jirani, viatu zingine hata ujui, hata hujai vaa. Duster. Nini ingine? Wallet. Kobole huwezi kosa kwa mvungu.
Ehe.
Nini ingine tricky?
Unaweza pata pia sehemu ya nguo ya mtu ambayo ilibaki huko.
Kuna vitu vinafichwa mvunguni.
Kapera anaongea, Kapera anaongea.
Kapera anaongea, simu inaanguka kule chini, unaenda kuchukua simu,
Ehe. Unakutana na
Jameni.
unapatana na kitu kingine hujui ni ilitoka wapi.
Na hivyo ndio unapatanga demu yako asubuhi ameamka. Ni nani huyu? Hii ni ya nani? Hii si yangu. Uko kwani aliingia kwa mvungu? Kwa hivyo wanaume waangalie mvungu wao kabla waite
Uko na nini?
Hawa watu wanunue vitanda ambapo havina mvungu.
wasichana.
Ama
Robo saa baada ya saa 2 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Friday leo napata raha sana kuwa naye Mammito ndani ya studio. Inanipa raha sana. Hii corona period yote umenipa raha by the way. Na nasema ukweli, wewe, Terence na Butita mmenipa raha sana mtandaoni.
Asante. Tumekupa raha.
Mtandaoni mmenipatia raha sana.
Ni juu tulikuwa na wakati mwingi sana ambao kama comedians unajua sasa hatuwezi kuwa watu hawawezi gather.
Yes. Yes. Yes.
Na wenye walifungua makanisa wakatusahau sisi.
Yes.
So kitu yenye tulikuwa mimi personally nilikuwa nafanya, at least nilikuwa najaribu kufanya hizo clips kwenye Facebook, Instagram kidogo kidogo ndio tuweze kupata mapato ya kila siku.
Yes. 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 Mko na
mapato. Laiti haingekuwa hiyo mungeliumia.
tupate mapato.
Tungaliumia. Ningarudi, ingalikuwa video, ningalirudi ushago.
Aha. Aha.
Ogo.
Ehe. Ushago ni wapi Mammito?
Ushago. Ushago ni pale Kenol, Murang'a.
Ehe. Hapa tu.
Hapa tu chini, mimi naweza enda kwetu na nirudi.
Oh. Oh, kwani ni hapo tu chini Kenol Murang'a.
1 hour. Uko wapi? Niko kwetu na kam.
Na unakaa mara hiyo hiyo. So ukisema kwamba video ndo zimekufanya ukasurvive kihela. Kihela.
Kihela manake nafanya marketing ya products katikati ya video zangu, ambayo ni kitu kizuri sana.
Kwa hivyo inalipa eh? Yes. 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 Yes.
Wanji wanji mmeniweza.
Ongea tu Kizungu, Kikuyu, Sheng, inaruhusiwa.
Ongea, ongea, ongea ile umezoea.
Ongea ile umezoea.
Niongee. So unaninauo.
Tunago.
Tunakunauo by the way, tunakunauo.
Unatunawo.
So inakupatia hela vizuri. Sasa hivi mtu akisema kwamba anataka kuandika kazi, uko tu sawa.
Yeah. Niko sawa. Sijaiandikwa kazi.
Hujaandikwa kazi. Na wala hujai kutaka kuandikwa kazi.
Sijaiandikwa. Kazi yangu ya kwanza yenye nilienda interview ilikuwa kazi ya kuuza nguo hapa town.
Okay.
Nikienda interview nimepaka dye
Aha, kwa nywele.
kwa nywele.
Aha.
That is after form 4.
Yes.
Huyo mama akaniangalia, ananisikiza. So what unataka wapi? Unajua ni wale wa anti wa hari.
Natoka wapi?
Antiharia.
Natoka wapi msichana?
Nikamwambia venye naweza msaidia kuuza. Ghafla bin vu.
Yes.
Akasema ati sikuwa nimedress properly.
Na unafaa auze nguo.
Oh, haukuwa umedress properly.
Anafaa auze hizo nguo.
Jambo hilo liliniuma.
Who is this girl?
Lakini liliumwa. Unajua nilitoka town, unajua kuna venye ukitoka mtaa umevaa kila mtu ako
Yes. Unaenda wapi?
unaenda wapi?
Yes.
Unajua hizo nguo kila mtu ako kwa hiyo ploti leo wanajua unaenda pahali.
Yes. Yes.
Nilikuwa nimevaa hizo nguo.
Okay.
Umeniona?
Zile nguo za kwenda mahali.
Za kuenda pahali.
Yes.
Venye umeweka nimeenda nimepewa, nimepigiwa pasi ya 10.
Yes.
Nimeenda nimengoja pasi ipigwe.
Ile ya makaa. Yes. Kwa dobi.
Kwa dobi inawekwa kwanza, lazima ipigwe kutoka kona moja hadi ingine.
Mingine ile makaa
Yes.
Ndio.
ile ya kutoa moshi ile ya makaa.
Yeah.
Yes.
Wamenipigia, nimeenda back bandua, back banduka, nikaingia gari yangu na pesa yangu.
Hiyo ni nini?
Kiswahili najaribu, wewe
Back bandua ni back ni what is that?
back banduka, back bandua.
Hiyo ni nini?
Si ni methali.
Yaani hatua moja baada ya nyingine. Ehe, ukaenda pale ukiwa smart kabisa na akasema haukuweza.
Akasema ati si kuvaa hiyo nguo ya nini?
Ya interview.
Yenye inafailiwa.
Kwani hiyo nguo iko imestiri nini?
Hapana manze, na ilikuwa jeans na t-shirt.
Na akasema hujatosha mboga.
Ai, kwani alikuwa anatakaje?
Hawezi kuuza nguo.
Ya.
Hawezi kuuza nguo. Ulikuwa umetoka Kenya ama ulikuwa umetoka wapi mtaani?
Kibera.
Kibera. Ulizaliwa Kibera ama Kenol?
Nilizaliwa Kibera.
Oh, ulizaliwa Kibera. Oh, so Kibera ndo mtaa eh?
Huko ndio nimelelewa huko.
Ah, okay.
Line 7 pale.
Ah, oh, Mammito wa Kibera.
Namba 8.
Okay.
Namba line 7. Wacha tukuambie.
Uko na mabro, masista nini?
Niko na brother na sister mdogo.
Eh, eh.
Wadogo kabisa.
Oh, wadogo kabisa. Wewe ndo first born. My God. Sasa kama first born akiwa hivi.
Hapana. Situingilie kwa mafamilia.
Oh Lord. Eh, first born akiwa hivi.
Ni nini Mwakideu? Eh? So unamaanisha comedians wanafaa kuwa last born?
Yes, wangu.
Yeah, aje.
Ndio kusikuwe na mtu anawaangalia.
Wa wa
Huyu si ni first born. Huyu si ni wewe si ni first born.
Mimi ni last born. Hakuna mtu ananiangalia.
We ni last born.
Mimi niko safe. Hakuna mtu
Aya, at least wewe.
wa. Sasa
Mimi niko na mzigo huo mkubwa.
kuna mzigo.
eh,
Kwa mgongo zangu.
eh. Sasa wewe ndo kioo cha jamii pale nyumbani.
Nakwambia.
Tena kwa mpigo zaidi.
Najikakamua mithili ya
Kadri ya uwezo wako. Ndio. YouTube channel yako sasa iko na subscribers kama ngapi hivi?
kama 100K. Hiyo ndio 100,000.
100K. Eh, ndo laki. Tunarudi katika muda mfupi ujao, msikilizaji, usiondoke na usiende mbali.